So Yes, we are ready.
Ready, eh? Ah, okay.
So you can give us a brief.
Start. Okay. Okay. Habari zenu. Kusudi ya kuwaita hapa ni kuwaeleza kwamba tulipata tukio la kutamausha sana hapo jana. Tulipata ripoti kutoka kwa mtu ambaye aliweza kutufahamisha kwamba ameona madawa ya kaunti yetu ya Kilifi yakipeanwa katika chemist ya kibinafsi, na kapiga ripoti mara moja kwa idara ya usalama, na tunawashukuru walichukua hatua haraka haraka na wakaenda wakanasa madawa, vifaa hivi ambavyo vilikuwa ni vya hospitali ya kule Bamba ambavyo vilikuwa vimepelekwa kwa chemist ya kibinafsi. Na jambo ambalo linatusikitisha zaidi ni kwamba wale ambao wanahusika mbali na yule mwenye chemist ya kibinafsi ni kwamba yule ambaye alikuwa anahusika zaidi alikuwa anapeleka madawa hayo alikuwa ni staff wa county government ya Kilifi. Kwa hivyo hii ni inatuudhi sana, manake ukifikiria vile mstahiki gavana amejaribu kabisa kuhakikisha kwamba hospitali zetu zinapata madawa na vifaa mbalimbali, halafu kuna wafanyakazi ambao wako humu humu ndani na wanachukua vifaa hivi na wanaenda kuuza kule kwa chemist. Na mara nyingi tunapata yale malalamishi ya kwamba madawa hayapatikani hospitali. So hii tunataka kuambia wananchi kwamba ni onyo hasa kwa staff ambao wanahusika na jambo hili, na pia tungependa kuita mwito kwa wananchi pia wawe vigilant wanapoona kitu kama hicho, wanatufahamisha haraka iwezekanavyo, ili tuweze kuwakamata watu hawa na kuchukua hatua iwezekanavyo. Hivi sasa tunavyosema, huyu sasa si mfanyakazi wetu tena, yuko chini ya vyombo vya usalama afanyiwe uchunguzi na mashtaka, na pia tunataka kujua yeye alikuwa anafanya kazi na nani katika idara yetu ya hapa hospitalini. Manake yeye alichukua vifaa vile akavipeleka kule, lakini lazima kuna wengine pia walikuwa wanamsaidia ili kufanya hivyo. Tumekuwa tukishangaa sana, manake kila mara tunagawanya madawa mahospitalini na mara kwa mara tunapata complaints za wananchi kwamba madawa hayatoshi. Na sasa tumejua ni nini hasa kinafanyika, ni kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wanaiba madawa na kuyapeleka kule. Kwa hivyo tunachukua hatua iwezekanavyo kuhakikisha kwamba hili ni kama funzo na onyo kwa mtu yoyote ambaye ataweza kupatikana na kitu kama hichi, ili kuhakikisha kwamba sheria inachukuliwa kuhakikisha kwamba wananchi wa Kilifi wanapata huduma za afya kama vile inavyopaswa. Yes.
Waziri, kabla labda respond, visa kama hivi kama tulivyozungumzia, watu walikuwa wakitarajia labda private chemists ndio zinafanya biashara kama hii, na tukiona kwamba imeingia mpaka sasa ndani ya wale maofisa wa serikali wanafanya biashara kama hii. Kama serikali, mbali na kwamba hizo arrest you make, kuna mfumo gani ambao maalum ambao labda mmeuleta kuona kwamba you monitor these drugs kuhakikisha kwamba such theft ziko zinakuwa detected kwa urahisi na more arrests zinaweza kuwa zinatekelezwa ili kukomesha janga hili? Naam.
Hivi sasa tumeanzisha timu ambayo inaenda hospitali, kila hospitali kufanya inventory ya ile vile vifaa ambavyo na madawa ambavyo tumepeleka huko, na tukipata upungufu wowote, wale ambao wanahusika na kuweka hivyo watatubidi watueleze upungufu umetokea wapi, ama sivyo watachukuliwa hatua kisheria. Pia katika mfumo ambao kama vile tumewaeleza mbeleni, tunataka kuweka huu mfumo wa kielektroniki. Mfumo wa kielektroniki ndio hasa ile ambayo itatusaidia zaidi, maanake tutakuwa tunaweza kupata ile inventory, si lazima tuende kule, tutakuwa katika ofisi tunaweza kujua inventory ya kila hospitali na vile madawa yanavyotumiwa na vifaa vinavyotumika. Lakini kabla hatujafikia ile hatua ya kusambaza huo mfumo wa elektroniki ambao tumeanza hapa hospitali kuu ili kusambaza katika kaunti yote, tunafanya ile physical verification ambayo ndio inaendelea.
Labda tupatie taswira hali ya madawa yakoje kufikia sasa?
Kufikia sasa hali ya madawa sio mbaya sana. Tumekuwa tukisambaza kulingana na mahitaji na tunaangalia pia katika maeneo ambayo kuna madawa ambayo yako zaidi ya kile kiwango kinachotakikana, tuna redistribute. Kwa hivyo kwa sasa hivi si mbaya sana, lakini kama tunavyosema ni kwamba wakati sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba tunasambaza madawa, kuna watu wengine nao wana sabotage na wanaiba madawa hayo. Kwa hivyo hii ni pigo kubwa sana kwa hii system yetu. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba watu kama hawa wanachukuliwa hatua za kisheria ili iwe funzo kwa wafanyakazi wote wajue kwamba wanapofanya kazi katika kaunti hii ya Kilifi wawe ni watu waadilifu, watu wa kuaminika, watu ambao wako na maslahi ya wananchi katika utekelezaji wa service katika kaunti hii.
Waziri, mwisho, worth ya dawa zilizonaswa ni kama ngapi?
Hizi ambazo tumenasa hapa zinakadiriwa kuwa karibu 100,000, lakini kumbuka hii inaweza kuwa tip of the iceberg. Kwa hivyo tunarudi nyuma kuona ni ile inventory ambayo tunafanya, tunataka kuona ni nani na ni kiasi gani ambazo zimekuwa zikiibiwa kinamna hii. Lakini kwa hii ambayo consignment ambayo imepatikana hapa, hii ni dawa ambayo katika ile hospitali ingeweza kuserve hata mwezi mmoja, miezi miwili, lakini sasa wananchi wamekuwa denied services za miezi miwili kwa hii consignment hii ambayo imepatikana hapa.
Waziri, swali la kwako la mwisho ni kwamba hii ni mara ya kwanza tangu ugatuzi kufanyika ndani ya Kilifi County kuona kwamba kupitia serikali ya Mheshimiwa Gavana Gideon Mung'aro alikuja na mfumo wa kidijitali kuweza kufuatilia madawa vile yanavyoenda, na hivi kwa mara ya kwanza mnatangaza kwamba mmeweza kuarrest watu ambao walikuwa wanaiba madawa. Labda nyinyi kama serikali mnajihisi vipi kuona kwamba mfumo ule ambao mlianzisha kama serikali hivi sasa umeweza kupiga hatua na kuweza kuanza kufanya kazi na kuleta ule jinai ambao wafanyikazi wa serikali waongeza walikuwa wamejiingiza kutoka zamani na walikuwa haonekana, sasa umeweza kuwa detect na kuwapata.
Hiyo ni kweli kabisa kwamba wakati tukianzisha huu mfumo wa kidijitali watu wengi wakaanza sasa kuwa na wasiwasi, maanake walikuwa wanajua kwamba wamezoea mambo mabaya, wamezoea tabia mbaya ya kuiba hapa na pale, na sasa matokeo ya ile ambao hatua ambazo tunachukua yanaonekana. Kwa hivyo tukishamaliza kusambaza katika mahospitali yote, basi hao wote ambao hawako na sisi katika service delivery ya Kilifi County, ambao pia wanataka kusabotage ile azma ya Governor Gideon Maina Mung'aro, tutawanasa na kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kuchukuliwa hatua. Na wale ambao hawako na sisi, hata afadhali wajitoe kabisa, tuachane nao. Sisi afadhali tuwe na wale kidogo lakini waaminifu, lakini kuwa na watu ambao wako hapa ndani, sisi tunatoa service delivery na wao wako pale kuiba, hilo ndio jambo ambalo linatukasirisha sana.
Labda huyu mhusika alikuwa anatoka idara gani na pengine ana cheo gani?
Mhusika huyu alikuwa anatoka katika idara ya kitengo cha idara ya afya na ni dereva. Hatuwezi kuambia jina lake sasa, manake kitengo cha usalama bado kinaendelea na uchunguzi wake na kuhakikisha kwamba anaenda kotini, lakini alikuwa ni dereva na pia alikuwa anafanya kazi katika idara ya afya. Ndio nakwambia maadui wetu wako hapa hapa ndani, ndio tunataka kuwatoa ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wananchi.
Onyo lako kwa waziri na kama serikali, swali la mwisho kabisa, onyo ambalo mko nalo kwa wafanyikazi na hata wale ambao wana collude na wafanyikazi.
Hapa ni onyo ni kwamba hatutakubali kabisa hii kutokea, manake hii ina sabotage ile azma yetu ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za afya kwa wananchi wote. Kwa hivyo hili ni onyo kubwa, wafanyakazi wote ambao wanafanya, hata sio idara ya afya peke yake, na idara zote za kaunti ya Kilifi, wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa uadilifu, na yule ambaye atapatikana na jambo kama hili, tunashirikiana vizuri sana na vitengo vya usalama hapa Kilifi, kama hivi ulivyoona, tumeshirikiana na vitengo vya usalama na hatua imechukuliwa mara moja, na tunaendelea, tuna mikakati ambayo tunapanga pamoja nao. Hatutaki kuwaambia ni nini ili wale wafanye ujanja wao, lakini tutawakamata, tutawapata na tutahakikisha kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa.
Asante sana waziri. Labda So, Commander, maybe to confirm what the efforts at which mmeweza kupata hizo arrest.
So hamjamboni kwanza.
Kwa majina ni Kenneth Maina, mimi ndio mkuu wa polisi katika hii sub county ya Kilifi North. Pia niko na mwenzangu hapa ambao ndiye DCI wangu anaitwa Moses Relekon. Mimi ile kitu ningependa kuambia kuhusu hii jambo ni kwamba ya kwanza ni kushukuru wananchi mwenye alituletea ujumbe akatuambia kweli kuna mahali madawa zimeonekana zikipelekwa, ambao kulingana na vile pia waziri amesema ni chemist ya kibinafsi. Hapo na hapo hatukupoteza wakati, tuliact very swiftly na tukaweza kwenda kukamata hiyo mtu na kukamata hizo madawa. Baadaye ndio tunaendelea na uchunguzi, tumeweza pia kukamata mtu mmoja ambaye pia ni mfanyikazi wa county alivyo pia sema waziri, na ambao uchunguzi tunaendelea nao. Kwa sasa majina sitaweza kutoa kwa sasa kwa sababu tunaendelea na uchunguzi wetu, ndio tuko katika ile hali mzuri na hatungetaka kuiharibu uchunguzi.
Aliyekamatwa atafika kotini kama lini?
Kisheria mpaka tutamfikisha kotini on Monday. Ndio naona tukijaribu kuharakisha kabisa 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 ndio tuweze kumaliza uchunguzi wetu.
Asante.
Labda ushirikiano wenu na serikali ya kaunti kuona kwamba visa vya wizi na hata uharibifu wa mali za serikali uko katika namna gani nyinyi kama kitengo cha usalama?
Mimi ningesema ya kwanza, nirudie tena kwanza nikushukuru wananchi wa Kilifi, especially Kilifi North. Pia nishukuru ofisi ya governor pia na wafanyikazi wake, kwa sababu wakati pia tunawahitaji huwa wanakuja kwa kasi sana. Kama jana vile tuliwaita walikuja tukashirikiana na ndio tukaweza kukamata hizi dawa vile umeziona. Na pia niambie wananchi tuko tayari, mtuletee ujumbe, msituogope. Kujeni kwetu, mtuletee ujumbe, we will be very confidential, na hiyo ujumbe ama habari tutazifanyia kazi ndio tuweze pia kusaidia wananchi. Asanteni sana.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much. You can
Okay. Okay. Madam, hii ni mali yako hii. Nasema huyu ni mali yako, lazima uje.
Hata na county commander tu like you are.
Unajua huyu ndio
Yeah, sawa sawa.
Yes.
county pharmacist ambaye alipeana hizi ziende kwa hospitali na huko hospitali ndio zinaibiwa zinakuja.
So mzikague tu like you're inspecting.
Yeah. So they are KEMSA. Na KEMSA chemists don't stock them. So that's how we know.
Unajua ukipata hii, unajua wazi hii, hata wananchi pia wajue, wakiona ameenda kwa chemist na ameuziwa kitu na kimeandikwa KEMSA hapa, ajue wazi kwamba hiyo ni mali ambayo imetolewa kwa hospitali ya umma.
KEMSA.
So thank you. Ambia thank you.
Thank you.
Asante. Asanteni sana.
Usikati kwanza Elisha. Nataka kufuata ile logo pale. Elisha. Usikati tu. Nataka kufuata ile. Mzee, naondolee kamera yako kidogo. Usikati kwanza. Yote hiyo live ilikuwa fupi sana. Nataka kufuata ile pale ndo ili nikitaka tena kwa kazi kamera ni kwanza. Nitakwambia upate.
But then I
Nimesikia tuko free sasa utaona.